Sifu Yesu Kristu. Zangu wapendwa, manunguniko yanafanywa na mtu gani? Asiyeamini. Mara kadhaa tunakuwa na manunguniko yetu kwa Mungu. Mungu, naumwa, nasali kila mara, mbona uniponyi? Mungu, mwanangu amemaliza chuo, mbona hapati kazi? Mungu, mbona nafanya hivi unioni? Tunamnungunikia Mungu. Manunguniko ni kukosa shukrani. Manunguniko ni kukosa imani. Wana wa Israeli wanamnungunikia Mungu kwa sababu ya njia mbaya, kwa sababu ya kupita jangwani. Wanaanza kunungunika, wanamnungunikia Musa na Mungu, umetuleta huku jangwani tufe kwa njaa, jua kali. Mungu anakuwa na hasira na watu wao wanaokosa shukrani. Mungu anakuwa na hasira watu wao ambao hawamwamini. Anatuma nyoka jangwani wawaume, wawang'ate watu wao ambao hawamtambui. Wanang'atwa na nyoka, wanakufa. Wanarudi kwa Musa tena, tumekosa, tuombe msamaha kwa Mungu. Musa anarudi kwa Mungu, wamekiri kosa. Mungu anasema tengeneza nyoka wa shaba, muweke katika umbo kama la msalaba, tundike nyoka huyo wa shaba juu ya nguzo. Kila atakayemtazama basi atapona, yule aliyeng'atwa na nyoka. Musa anatengeneza nyoka wa shaba, anamnung'uniza juu. Yule aliyemtazama alipona, lakini si wote waliopona. Yule aliyemtazama katika jicho la imani ndiye aliyepona. Ambaye Yesu leo anatuambia kwetu, niaminini, watu wamwamini, basi mtaniamini nitakapo tundikwa msalabani. Msalaba kwetu ni dawa, msalaba ni uponyaji. Kwa maana njia hiyo hiyo Yesu ya msalaba ametuponya sisi na dhambi zetu. Tuutazame msalaba wa Kristu kwa imani ili tuweze kuponya. Ukienda kwenye mahospitali pia unaona kuna msalaba na kanyoka. Tangu mwanzo walitumia hiyo kama ishara ya uponyaji. Tumtazame Kristu kwa imani ili tuweze kupona. Hata wale waliong'atwa na nyoka kipindi cha Musa, sio wote walipona, kwa sababu wengine hawakumwamini Musa. Wale tu waliotazama kwa jicho la imani ndiye waliopona. Msalaba kwetu ni uponyaji, msalaba kwetu ni dawa. Kristo.